Ligi Kuu Tanzania Bara inaelekea ukingoni. Tunaenda kutazama michezo miwili ya mwisho kabla hatujaingia kwenye dirisha kubwa la usajili la 2025 2026. Dirisha ambalo hivi tunavyozungumza tayari limeshaanza kuwa bize kwa sababu stories zimekuwa nyingi sana zikiwahusisha baadhi ya wachezaji kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Aishi Manula anatajwa, Djigui Diarra anatajwa, Faisal Salum anatajwa, Aziz Ki we all know kwamba ameshaondoka ndani ya viunga vya Twiga na Jangwani na kuelekea kwenye klabu yake mpya ya Wydad Casablanca, Dima Wida. Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa ni vya kusisimua ni pale ambapo tunapokuwa tumeingia kwenye msimu wa usajili, zile tetesi ndizo ambazo zinakuwa zinaibua radha ya huu mchezo wa mpira wa miguu. Mimi ni Lusamo wa Misi Lusamo, niko na ndugu yangu Bwana Fadhili Nyika ambaye tutapita naye kuangalia tetesi tofauti tofauti zinazowahusu wachezaji ambao wanatajwa kuingia ndani ya vikosi vya Simba na Yanga, maybe na Azam kama tutaona inalipa tunaweza tukawazungumzia kulingana na kile ambacho na wao wanahusishwa nacho. Kuna mchezaji mmoja anaitwa Gilberto, wanasema ni Bernard Morrison wa Angola, anahusishwa sana na viunga vya Twiga na Jangwani. Ni kitu gani atakuja kukifanya endapo Young Africans watafanikiwa kumsajili mchezaji huyu? Bwana Fadhili, habari yako?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ligi imebakiza michezo miwili. Tumebakiza michezo miwili. Simba amebakiza michezo minne, Young Africans wamebakiza michezo mitatu. Lakini wao wanahesabu michezo miwili, lakini kwa mujibu wa utaratibu na kanuni za TFF tunafahamu kwamba Young Africans ni wanachama ambao wanatakiwa kuwa associated au affiliated na sheria, taratibu na kanuni za shirikisho. So tukisema Yanga na michezo mitatu tunakuwa tunazingatia ile ratiba ya bodi ya ligi ambayo iliyotolewa. Kwa hiyo Young Africans wamebakiza michezo mitatu, lakini tayari kuna baadhi ya wachezaji wanatajwa kujiunga na kikosi cha Young Africans, kuna wachezaji wanatajwa kujiunga na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Hebu tuanze kwenye kikosi cha Young Africans ambako huko ndiko wanakotajwa wachezaji wengi sana. Anatajwa Faisal Salum, anatajwa Gilberto kutoka Angola ambaye alikuwa mchezaji anacheza kwa mkopo kwenye kikosi cha Orlando Pirates. Anatajwa Djigui Diarra kuondoka, anatajwa Aishi Manula kuingia kwenye kikosi hicho. Tuanze kwanza pale golini. Ikitokea Djigui Diarra anaondoka kwenye kikosi cha Young Africans, Aishi Manula anaingia kwenye kikosi cha Young Africans, je, itakuwa ni faida au ni hasara kwa Young Africans? Na kama ni faida au hasara, sababu ya hizo moja kati ya hizo mbili itakuwa ni nini?
Sawa, Djigui Diarra kama hiki ambacho kinazungumza kitakuwa ni dhahiri, lakini pia ujio wa Aishi Manula kama tetesi za soka mara nyingi zaidi nchini Tanzania ambavyo huwa zinakuwa na uvumi na kushika hatamu za walio wengi zaidi wanaofuatilia soka la Tanzania. Nafasi ya Djigui Diarra hapa kuna pande mbili ambazo of course Djigui Diarra msimu jana ameomba kutaka kuondoka ndani ya viunga vya Jangwani, lakini kukaa kuna matabaka ya viongozi wa klabu ya Young Africa kwamba wengine wanahitaji aendelee kuwepo kwa sababu hawamuoni mbadala wake kwa muda ule ambao ulikuwepo, lakini wengine wakiwa anakuja na lengo la kwamba aondoke kulingana na kiwango ambacho labda msimu jana ameweza kukionyesha chini ya Ley Matampi ambaye ndo alikuwa golikipa bora. Kwa hiyo unaweza ukawa unajiuliza vitu vingi, lakini uvumi wa hivi karibuni kupitia vyanzo mbalimbali unaweza ukawa unazungumza pia kwamba Aishi Manula naye pia kuna jambo leo amelizungumza. Kwa hiyo kile ambacho amekizungumza watu wengi sana wanaweza kawa na combine kulingana na ile statement ambayo Aishi Manula ameizungumza, lakini pia Djigui Diarra kile ambacho kinaendelea. To me Djigui Diarra najua kwamba amepata klabu ambayo mazungumzo yapo chini na yanaendelea, lakini binafsi naona itakuwa ni njema zaidi kwa Djigui Diarra kuondoka hivi karibuni kwa sababu toka alivyojiunga na Young Africa msimu wa 2021 ni wakati sasa hivi sahihi kwa yeye kwa kutumikia Young Africa takriban kwa miaka 4 sasa, inatosha sasa hata yeye kutoka sehemu moja kwenda kutafuta malisho mapya sehemu nyingine. Je, endapo Aishi Manula anakuja kuongeza kitu gani? Moja ni exposure aliyokuwa nayo, lakini kitu cha pili ni experience aliyokuwa nayo kwenye michuano mbalimbali ya ligi, Mapinduzi, Confederation, Champions League. Kwa hiyo naamini hata endapo Aishi Manula akaja pale, basi kuna kitu pia atakuwa amekiongeza, lakini haitokuwa zaidi kwamba amefix a whole gap kama alilokuwa nayo Djigui Diarra, kwa sababu Djigui Diarra hizi mechi za hapa karibuni anacheza, lakini Aishi Manula kule Simba Sports Club hachezi.
Watu wengi wanasema Djigui Diarra ni sweeper na Aishi Manula ni stopper, kwa maana ni short stopper. Sasa kulingana na style of play ya Young Africans, bahati nzuri wako kwenye transition ya kutafuta mwalimu mwingine baada ya kuwa na taarifa kwamba Hamdi ataondoka. Hatujui ni mwalimu aina gani atakayekuja. Anaweza akaja ambaye ana entertain kuwa na stopper kuliko sweeper. Anaweza akaja mtu ambaye ana entertain kuwa na sweeper kuliko stopper, kulingana na ile style yake ya uchezaji. Sasa endapo atakuja mwalimu ambaye ni muumini wa kuinvolve wachezaji wote, kwa maana build up ianzie kwa golikipa. Wote tunafahamu Aishi Manula ni golikipa mzuri by the way, lakini si sweeper. Yani hayuko comfortable sana kwenye mpira kama ambavyo alivyo Djigui Diarra. Unadhani akija aina ya mwalimu ambaye anahitaji kumtumia Djigui Diarra, halafu Young Africans wamemruhusu Djigui Diarra aondoke, anakuja Aishi Manula, hii itakuwa na tafsiri gani? Kwamba tutarajie kocha atakayekuja atambadilisha Aishi Manula au ataamua kwenda kuleta mchezaji mwingine au golikipa mwingine ambaye atakuja kucheza na Aishi Manula tuendelee kumuona kikaa benchi?
Moral standard ya wachezaji Lusamwa huwa inagawanyika kwenye vipande viwili. Kipande cha kwanza, mwalimu mpya endapo unaungana na timu, kitu cha kwanza ambacho huwa tunaangalia ni madhaifu ya timu, sio strength ya timu. Kwa sababu gani tunaangalia madhaifu? Kwa sababu unaangalia madhaifu ili ujue kabisa naenda kumrudisha nani kundini na ninamuongezea kitu gani. Tutolee let's say mfano Young Africa wakamleta Florent Ibenge au wakamleta Mokoena, wakamleta mwalimu yoyote ile mpya ndani ya viunga vya Jangwani. Lazima ujue kabisa kama na usajili wa Aishi Manula utakliki. Although lazima uanze kujifunza vitu viwili hapo. Kitu cha kwanza lazima aangalie percentage ya wale wanaoelewa mpira wa miguu. Je, na wasaidiaji hawa ambao hawako involved zaidi kucheza kwenye teamwork? Especially anacheza kwenye stopper Aishi Salum Manula. Djigui Diarra ni sweeper. Of course unaweza ukazungumza kwa nadharia kwamba mara nyingi zaidi Aishi Manula amekuwa haondoki nje mbali sana na lango lake, na maana amekuwa amefix pale pale kwenye lango. Ina maana hiyo inawapa advantage zaidi wapinzani, haendi kuongeza namba za wachezaji ndani ya uwanja. Lakini Djigui Diarra alikuwa anaenda kuongeza namba ya wachezaji ndani ya uwanja, na maana anatoka kwenye 6 yard, 18 yard, hata kwenye D call line pale anaweza kafanya movement akasogea mbele zaidi akasweep mpira. Lakini kwa Aishi Salum Manula nahisi kwenye ball balance na vitu vingine huwa kunakuwa na coaching skills ambayo inafundisha kwamba ni kwa namna gani sasa mtu unaweza ukaadapt au kupata mbinu mpya mwalimu anavyokuwa anaziimplement kwako. Kwa hiyo naamini Aishi Manula the among of the best player anaweza kaa kwenye mfumo na akaambiwa fanya hivi afanye hivi na mwisho wa siku likakaa vizuri.
Kwa hiyo tuishi kwa matumaini kwamba ikitokea Djigui Diarra ameondoka ndani ya Young Africans na Young Africans wakafanikiwa kumshawishi Aishi Manula kujiunga nao, maana yake ni kwamba lango la Yanga litakuwa sehemu salama.
Itakuwa sehemu salama bin Salimini.
Kuna binadamu mmoja anaitwa Gilberto. Watu wengi wanamsema ni Bernard Morrison wa Angola kulingana na tabia zake. Wanasema muda mwingi yeye anautumia club na si camp. Wakati mwingine ni makuzi ya mtu na namna ambavyo alivyopitia kwenye maisha yake, you never know amepitia vitu vingapi. Lakini ni aina ya mchezaji au ni aina ya wachezaji ambao Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said anatamani sana kuwa na wachezaji wa aina hiyo. Engineer Hersi ni mtu ambaye anapenda mpira soft. Anapenda mpira ambao mchezaji anakuwa anaenjoy kuwa na mpira. Yaani si aina ya mpira ambao mchezaji anaogopa kuwa na mpira. Ndio maana anahusishwa Young Africans na kumhitaji Gilberto regardless ya tabia zote ambazo anatajwa nazo huyo Gilberto kuwa nazo. Unadhani endapo atafanikiwa kumsajili mchezaji huyu Young Africans, ni kitu gani ataenda kuongeza kwa kikosi cha Young Africans kilichopo sasa hivi? Anaweza akawa ni mbadala sahihi wa Aziz Ki?
Gilberto kwa wasiomfahamu ni mchezaji ambaye tunaweza tukasema miongoni mwa wachezaji wachache sana ambao walibarikiwa kipaji kutoka nchi ya Angola. Nchi ya Angola ina vipaji vingi sana. Achana na Gilberto, hao ndio kina Mabululu tunaowaona. Wapo wachezaji wengi sana, lakini Gilberto walio wengi wamemfahamu zaidi msimu wa AFCON ambao pia Angola alikuwepo, lakini pia mashindano mbalimbali ya vilabu pia wamemuona. Lakini to me no doubt Gilberto is the man of the best player. Ni mchezaji ambaye technical anakuofa, lakini pia tactics anakuofa, kwa sababu walio wengi wamemuona tu pia alivyokuwa ameenda kwa mkopo Orlando Pirates, lakini isivyo bahati ni kwamba ashai kutumikia vilabu nje na hapo, lakini kwa makuzi ya soka yeye binafsi mimi naamini bado ni mchezaji mzuri, ingawa hawezi kufix direct gap alilokuwepo nalo Stephane Aziz Ki. Kwanza ni kwenye leadership. Stephane Aziz Ki alikuwa na uwezo wa kulead team na pale inapotokea misunderstanding yeye alikuwa ni the solver, yani mtu ambaye ana solve. Lakini kwa Gilberto ni mtu ambaye anacheza mpira, of course ana entertain na kila kitu, lakini hawezi kukuofa kwamba endapo inatokea incident fulani ya kupishana kwa kauli ndani ya uwanja kwa wachezaji, hawezi kukuofa ushauri au huwezi kumuona kwenye maamuzi, lakini ni mtu ambaye anacheza mpira, so far hawezi kufix direct gap alilokuwa nalo Stephane Aziz Ki.
Anatajwa pia Feisal Salum Abdallah, ni mmoja kati ya wachezaji ambao tumekuwa tukiwazungumza sana kwa msimu huu. By the way, stori zake hazijawahi kupoa toka alivyoondoka Young Africans na kujiunga na klabu ya Azam. Lakini kipindi hiki ambacho tunaelekea sasa kwenye dirisha la usajili, ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakitajwa sana. Ameondoka Aziz Ki. Watu wengine wanasema huyu ndo the perfect replacement ya Aziz Ki, kulingana na sababu kwamba wakati Aziz Ki akiwa bado yupo ndani ya Young Africans na Feisal Salum akiwepo ndani ya Young Africans, Aziz Ki alikuwa anaanzia benchi. Kwa hiyo endapo watafanikiwa kumrejesha Feisal Salum Abdallah, maana yake ni kwamba watakuwa wamepata mbadala sahihi wa Aziz Ki. Kwako wewe unalionaje hili jambo?
Ni jambo ambalo linazungumzika kama ambavyo tunafahamu tetesi za soka, lakini Feisal Abdallah Feitoto wakati anatoka Young Africa, tukumbuke Feisal hajaanza tu kucheza kiungo mshambuliaji. Wakati anafika Young Africa akiwa anatokea stendi Singida United, baada ya kutoka kwao visiwani Zanzibar, alianza kucheza kama namba 6. Alianza kucheza kama namba 6 kipindi hicho mwalimu wa Young Africa akiwa anasukuma kiwango kikubwa zaidi cha mbinu kwamba si sehemu sahihi ya yeye kukaa pale, lakini baada ya mwalimu kubadilisha sasa, alikuwa Mkongomani ambaye aliondoka kipindi kile coach, lakini baada ya yeye sasa kuona majukumu kulingana na walimu, akaja mwalimu kwenye timu ya taifa akampanga akacheza kama namba 8, ikaonekana ni sehemu sahihi ya yeye Feisal Abdallah Feitoto kuicheza. Lakini kadri maisha ya soka yanavyozidi kwenda na kukua zaidi, akajikuta tu ashakuwa inside 10 au playmaker wa klabu ya Young Africa. Mchezo ambao ulimtambulisha yeye kwenye nafasi kama hiyo ilikuwa ni mchezo kati ya Young Africa na Tanzania Prison, ni mchezo ambao yeye ndo alionekana zaidi kwenye majukumu ya namba 10 kama anauchezea sana mpira na kuonekana ile namba anaimudu. Lakini aina ya uchezaji wa hawa wachezaji wawili, kuondoka kwa Stephane Aziz Ki, je, Feisal Abdallah Feitoto inakuwa ni mbadala sahihi? Kwangu mimi ni mbadala sahihi. Kwa sababu gani? Ukiangalia Feisal ni mchezaji ambaye ndani ya uwanja si jukumu moja tu la kufunga, si jukumu moja tu la kuisaidia timu kuwa kwenye mfumo, si jukumu la tatu tu kuiweka timu kwenye coordination nzuri, lakini ni mchezaji ambaye anakuofa vitu vingi. Moja, pale timu ambayo tunapokuwa tumeelemewa, ni mchezaji ambaye anaweza akafanya marking, ni mchezaji ambaye anaweza akafanya anticipation, ni mchezaji ambaye anaweza akafanya 1v1 na kukaba vizuri kwa utulivu kabisa, lakini ni mchezaji ambaye anaweza kasupply mipira pale timu ambapo inakuwa inacheza zaidi kupitia wings, either ni typical right wings, left wings, ana uwezo wa kuichezesha timu kwenye chemistry nzuri. Kwa hiyo mimi naamini kuondoka kwa Aziz Ki, direct ameshaondoka, kama replacement yake itakuwa ni Feisal Abdallah Feitoto, basi kwangu mimi na verify kwamba itakuwa the best, the best, the best replacement kwa Young Africa kumleta inside 10 au namba 10 kiungo mshambuliaji kwenye malisho ya zamani. Haya yanakuwa ni malisho ya mwendelezo.
Moja kati ya vitu ambavyo utaendelea kuvipata mahali hapa ni story kama hizi ambazo zinahusiana na taarifa mbalimbali za masuala mazima ya kiusajili.